Hizi tuzo bwana ni mtazamo, yaani watu inabidi kwanza pia tuelewe tuzo ya mchezaji bora ni mtazamo pia, kwa sababu wanaotazama ndio ambao wanaangalia huyo mchezaji amefanya nini na nini. Nafikiri sio tuzo tu ya Zidane Sereri ambayo imeleta mkanganyiko, kuna tuzo nyingi hapo awali zimeleta mkanganyiko. Kwa hiyo ni mwendelezo tu. Mfano, kuna mechi ya juzi hapa ya Singida Black Stars na Pamba Jiji. Kwa mtu aliyetazama ile mechi, man of the match alikuwa ni Jonathan Sowah. Sasa ukiangalia ile mechi, Jonathan Sowah anakuwa man of the match, of course kafunga bao, ilikuwa ni bao la penalty, umeona. Lakini kuna wachezaji wengine ambao walikuwa na mchango mkubwa, mfano Matthews Mwamonyi, yule striker wa Pamba Jiji alifunga mabao mawili, lakini Zabona Mayombe alikuwa na performance nzuri, na wachezaji wengine kama wakina Antwi walikuwa na performance nzuri, lakini hawakupewa hiyo tuzo. Kwa hiyo hizi tuzo za man of the match nafikiri ni mtazamo. Kwangu mimi ukiniuliza, naweza nikasema Zidane Sereri hakustahili. Kwangu mimi ukiniuliza, nitasema hakustahili. Labda kama Zidane Sereri angefunga bao la ushindi, yani kwamba ameenda kuamua matokeo, ameenda kuyabadilisha matokeo.
Si amebadilisha matokeo pia, sare.
Amebadilisha matokeo, imekwaje?
Sasa 2-2, yes.
Sare 2-2, 2-2, yani pointi moja pointi moja, hakuna aliondoka.
Lakini si amebadilisha matokeo. Kwa kwako Zidane Sereri na kwa upande wako basi aliyestahili kwa kiasi kikubwa kupata hiyo tuzo ni nani?
Kwangu mimi hakustahili. Ya, kwa mfano kwa upande wa Simba alikuwa anastahili, mimi kwangu Elie Mpanzu ndio alikuwa na performance bora.
Yaani kwa kiujumla ni Elie Mpanzu.
Kwa kiujumla kwa mimi jicho langu ningempatia Elie Mpanzu. Kwangu mimi binafsi alikuwa anastahili kiujumla, akacheza dakika nyingi, lakini licha kucheza dakika nyingi alikuwa na impact sana katika mchezo wa jana. Ndio mchezaji ambaye alikuwa ni tishio na hatari zaidi kwa dakika 90 kwa upande wa Simba, kuwasumbua zaidi kikosi cha Azam. Kwa hiyo mimi binafsi kama ningepewa mamlaka ningempa Mpanzu, lakini sio Zidane Sereri.
Sawa sawa. Huyo ni Gervas Morris, bwana Alex Ngereza, tukianzia na tuzo ya mchezaji bora wa mechi ile. Yeye kwa upande wake Zidane Sereri hakustahili. Kwa upande wako wewe imekaa vipi?
Of course amecheza dakika chache lakini amepata tuzo. Unajua hii tuzo ya man of the match kwanza inachanganya watu wengi, niliona mijadala imekuwa ni mingi, lakini watu wanapaswa kuelewa kwamba tuzo ya man of the match ni tuzo ambayo inatolewa kutokana na performance ambayo umeitoa ndani ya dakika ambazo umecheza. Sio lazima zifike dakika 90.
Hata dakika 5 tu kama ambavyo amecheza Zidane Sereri.
Ndani ya dakika ambazo umecheza.
Na
Yes. Sasa unaweza ukacheza dakika 90 lakini ukawa haujauathiri mchezo kwa namna yoyote. Na mtu anaweza kaja akacheza dakika 10 akauathiri mchezo kwa namna yoyote. Kwa hiyo haijalishi kwamba umecheza dakika nyingi au dakika chache, ila wanaangalia nani ambaye amekuwa na performance bora zaidi ndani ya dakika ambazo amepata nafasi ya kucheza. Sasa Zidane Sereri aliingia kipindi cha pili. Ni mchezaji ambaye amekuja kuiathiri mechi kwa namna nyingine moja ama nyingine, kwa sababu tayari Azam alikuwa anaenda kupoteza mchezo. Yeye akaja kuequalize na kufanya mechi kuwa sare ya 2-2. Automatically yeye amekuja kuleta mabadiliko kwenye timu. Amekuwa game changer. Ndio maana amepata ile tuzo. Lakini sasa ukija kwa mtazamo wangu mimi, nani anastahili kuwa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo? Mimi ni Faisal Salum.
ukisema ni Faisal Salum bwana, kwa maana Zidane Sereri hakustahili kupata ile tuzo, si ndio?
Sasa sio hakustahili. Ndio maana nimefafanua vizuri hapa.
Au nimekuelewa?
Sio lazima niendane sambamba na watoaji wa tuzo. Wao wametoa tu, mimi nimekueleza namna ambavyo tuzo zinatoka.
Mimi nimekuelewa vizuri.
Kwamba
Sasa ukisema Faisal Salum kwa maana Zidane Sereri si hakustahili. Kwanza hebu subiri kwanza, amestahili hakustahili kupata?
mimi ningekuwa nani?
Hebu kuwa mwazi, yani
Kwa vigezo ambavyo wametumia watoaji wa tuzo amestahili. Lakini sasa kwangu mimi, sasa kwa mtazamo wangu mimi, manake mimi nina mtu ambaye namtazama na mimi nina vigezo vyangu ambavyo naviona kwamba huyu vinamfanya mchezaji awe man of the match. Ambapo mchezaji anaweza asifunge lakini akawa man of the match.
Kwa hiyo wewe pia unashauri vigezo vya kutazama man of the match vibadilishwe.
Yaani sio vibadilike, viongezeke. Viongezwe. Yaani mfano dakika zitazamwe, umecheza dakika ngapi? Sawa? Yaani tusiangalie tu muda ambao mchezaji kacheza, kwa sababu kuna mwingine amecheza dakika 10, kuna mwingine amecheza dakika 90, sio? Sasa walicheza dakika 90 na walicheza dakika 10, mtalingana?
Hamwezi kulingana.
Unaweza ukawa umecheza dakika nyingi lakini ukawa unapiga mark time tu humo ndani.
Sawa.
Una la msingi ambalo unalifanya hapana.
Au walicheza dakika 90, wote wamecheza vibaya. Mfano Elie Mpanzu kacheza vizuri sana jana, kafunga na bao kafunga. Utasema kacha hastahili kuwa man of the match? Anastahili. Faisal kacheza vizuri sana, utasema hastahili kuwa man of the match?
Faisal assist
Anastahili. Umenielewa vizuri? Yupo nani huyu
Akaminko kwa nani?
full back wa pembe wa kulia wa Azam FC nani?
Mwaikenda.
Nano Pascal Msindo.
Pascal Msindo namba 2.
Yes, upande wa kushoto.
Namba 3, namba 3.
Yes, Pascal Msindo kacheza vizuri sana jana. Kwenye kiwango cha hali ya juu. Anastahili kuwa man of the match.
TV3. TV3. Game on.